Behold, the kingdom of God is with men.
Haleluya. Anaendelea anasema hivi, njooni mbele zake kwa kuimba. Maana yake mtu mwenye ibada hata kama anapitia mapito, hatakumbuka mapito yake. Wakati wa kuabudu ataabudu kwa moyo wote, kwa moyo uliokunjuka, sio kwa moyo ulioinama. Hatakumbuka kwamba leo sina chakula. Mwenye kumfanyia Mungu ibada anaweza asiwe na kitu chochote, lakini ukimuona utafikiri ana kila kitu. Hata kuja kanisani kwa kukumbuka madeni, hata kuja kanisani kwa sababu anataka Mungu ambariki. Atakuja mbele za Mungu kwa sababu anajua ni wajibu wake kukutana na mfalme ili amwabudu. Kinachosababisha watu wengi kutafuta mafanikio badala ya kumtafuta Mungu ni kwa sababu hawajachagua nafasi ya muhimu katika maisha yao, nafasi ya kuwa na mahusiano. Na mahusiano mazuri na Mungu ndiyo yanayompa mtu communion. Ushirika unapoonekana, huo ndio unaosababisha Mungu ajifunue. Sikiliza, ibada haiwezi kufanyika kwa mtu ambaye moyo wake haujawa na ushirika uliothabiti na Mungu. Na waona Wakristo wengi nyakati hizi wanafanya mchezo na bado wanatafuta wabarikiwe na huyo Mungu mwenye mamlaka, wakati wao wenyewe hawajakubali kujiachilia. Wanaona nafsi zao zina nguvu, zinaweza na ni za thamani kuliko hata Mungu. Hawaoni sababu ya kumpa Mungu nafasi ya kumwabudu, na wanataka Mungu awabariki. Nataka nikwambie, baraka zinapatikana katika ibada, na ibada hiyo iwe ibada ya kweli inayotoka ndani ya vilindi vya moyo. Amen. Mtu mwenye ibada hujulikana, huwezi kumuona kuwa ni mtu wa kuahirisha ahirisha kanisani. Wengine mpaka watafutwe ndo anakuja kanisani. Ujue huyu mtu amekubali kuwa maskini mwenyewe. Mtu anayeahirisha kuja kanisani tu kwa sababu kuna mjomba wake amekuja, huyo bado hajamjua Mungu anayemwabudu. Unavyoniona hapa, mimi tangu zamani hakuna nafasi niliyoipa ya kwanza kwenye maisha yangu kama nafasi niliyompa Mungu. Wazazi wangu walikuja baadaye. Unanielewa vizuri? Tafsiri yake nyingine ni hivi: mtu mwenye ibada hawezi kuahirisha kuja kumfanyia Mungu ibada kwa sababu baba yake amemtembelea au mama yake amemtembelea. Anamwambia baba, siku ya Jumapili huwa naenda wapi? Muda fulani. Kwa muda huo hutanikuta. Unafikiri kule kumheshimu baba na mama yako kwamba ni lazima umpe nafasi ya Mungu ndio utamheshimu? Maandiko hayatupi nafasi ya namna hiyo. Amen. Anaposema mheshimu baba yako na mama yako, hana maana ya kwamba wachukue nafasi ya kwanza kuliko Mungu. Wakati wa Mungu kumpa ibada unapotokea, Mungu anapaswa apewe ibada ya kwanza. Kuna watu wanawapa mabosi wao nafasi ya kwanza. Wengine kazi zao wamezipa nafasi ya kwanza. Mwingine anasema mimi siwezi kwenda nyumba ya agano kwa mfano, kwa sababu najua kule nitachelewa na mipango yangu mingi. Na ndio maana mara nyingi unaenda kwenye mipango yako alafu haifanikiwi. Mnaahirisha kuja kwa Mungu, alafu Mungu naye anaahirisha vile mlivyotegemea kuvipata. Tatizo ni nini? Unapokosa kumpa Mungu nafasi yake, lazima mabaya yatokee. Ibada inapokosekana kwa mtu, amani lazima iondoke. Wengine ndoa zao hazina amani kwa sababu hawana ibada ya kweli kwenye familia zao. Hawajampa Mungu nafasi anayopaswa kupewa kwenye nafasi zao. Mtu ni baba, anamwambia mke wake, huwezi kwenda kanisani, nataka uwepo hapo nipikie. Mungu anaweza kusababisha ugonjwa uingie kwako au kwa mke wako, alafu tuone nani atakaye kupikia. Ngoja nikupe dondoo chache zitakazokusaidia. Anayependa ibada ya kweli anatambulika kwa mambo haya. Jambo la kwanza, Atajiandaa vizuri kabla ya kusimama mbele yake anayestahili kuabudiwa kwenye eneo la nini? La mavazi. Unapotaka kuja mbele ya mkuu, kabla hujafika hatua ya kuja kutoka ndani, lazima ujiandae. Mimi nina uhakika unapoitwa mbele ya mkuu au unapopewa nafasi ya kusimama mbele ya mkuu yeyote, kwa vyovyote utafanya maandalizi ya nguo ya kuvaa. Ni kweli si kweli? Unapoona Wakristo wanakuja kanisani na nguo za nusu uchi, ujue tatizo lipo kwenye nini? Kwenye eneo la moyo. Hawajampa Mungu nafasi ya kwake ya ibada. Hawamjui Mungu anayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Kwa hiyo mtu anapokuja nusu uchi, manake ni kwamba hana heshima mbele ya huyo anayemwabudu. Hajaijua nafasi ya heshima alionayo huyo mkuu, bali yeye anaona ana maamuzi ya kufanya anavyotaka. Kwa hiyo atakuja anavyotaka. Jambo la pili, atajipamba kwa star. Kujipamba kwa star tafsiri yake ni nini? Atakuja akiwa ameweka kama ni lipustiki, kama ni mahereni, ambayo mtu akimuona ataona kweli huyu alijiandaa. Kama ni kwa wanawake. Kama ni mwanaume atavaa suruali iliyonyooshwa vizuri na shati iliyonyooshwa. Kama ni koti atavaa koti vizuri na vitu vinavyotakiwa kuwekwa kwenye koti ambavyo sio vya karaa. Wengine hawajui kwamba hata kupaka manukato wakati unapokuja kwenye ibada ni swala la maandalizi. Usije kanisani ukiwa umejipaka manukato ya kukaraisha watu. Tuko pamoja? Yaani unataka ukiingia pale wote tuharibike harufu na harufu yako. Unakuja kumharibia Mungu ibada yake. Badala ya kupata baraka utabeba laana. Kwa sababu kuna mioyo ya watu ambayo utaiharibu. Badala ya kumpa Mungu nafasi ya kumwabudu, wataanza kufikiria jinsi unavyowakera kwenye yale mafuta yako uliyopaka. Kama unampenda Yesu sema amen. Jambo la tatu, mtu wa namna hiyo atawahi kufika kwa wakati kabla ya wengine. Mtu aliye na ibada hutamwambia wahi kanisani. Wengine wanakuja kwa kuchelewa kwa sababu pengine ya kazi, lakini mtu mwenye ibada ya kweli atajitahidi asichelewe. Najua ibada iliyo halisi inahitaji nini na maandalizi yanaanzia wapi? Haleluya. Jambo la tano, hatasubiri kuhimizwa kuja ibadani. Kuna mtu anataka apigiwe simu, jamani, mbona hatujakuona jamani? Mwingine ukimpigia simu ndo haji kabisa kanisani, anaona yeye ni wa maana sana, maana mnamtegemea. Sikiliza, mwenye hasara ni wewe, sio mimi na wala sio yule anayekupigia simu. Kwa sababu unapofanya ibada anayefaidika ni wewe na nyumba yako. Unapoacha kufanya ibada, mwenye kupata hasara ni wewe na nyumba yako. Jambo la sita, mwenye kufanya ibada ya kweli atakuwa tayari kuelekezwa hata mahali pa kukaa. Sio uambiwa na mtu, jamani njoo kae hapa. Wewe mwenyewe lazima uwe na nini? Na nidhamu inayokupa kuelewa mahali pa kukaa, unapopaswa kukaa ni mahali gani. Mwenye ibada hahitaji kuambiwa na mtu kitu cha kufanya ndani ya nyumba ya Mungu. Jambo la saba, aliye na ibada halisi atakuwa makini hata kwa namna anavyosimama. Unapokuja mbele za Mungu aliye mkuu, ninyi watu na mimi huwa namwambia Mungu, ungewachukua watu wote waliokwisha kumpa Yesu maisha, uwapeleke hata kwenye maono hata ya sekunde moja, wauone uweza na nguvu na mamlaka ulionayo, hata kwa nukta moja tu. Jamani, mnanielewa vizuri ndugu zangu? Huwezi kusimama mbele za Mungu namna hii. Kiongozi wa ibada anatuambia jamani, tusimame, tusimame, tusimame. Wewe unasema umeweka mkono wako mfukoni alafu umekaa hivi. Anakukalia hivi. Unataka kutuonyesha wewe ni nani? Kwa mfano, wewe ni nani? Who are you by the way? Yaani wewe ni nani hapa, umewazidi akina nani hapa? Mpaka utukalie hivi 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 hivi.
Mtu aliyeko ibadani hata akiketi huwezi kumwona anakaa kwa kuinamisha kichwa. Unajua tafsiri ya kuinamisha kichwa mbele ya watu? Maana yake ni kwamba wewe umefeli. Ndio tafsiri yake. Ukiweka mkono kwenye mashavu hivi, wengine ni position nimezoea, lakini ngoja nikupe siri. Ukiweka mkono hivi kama ulikuwa hujui, maana yake ni kwamba wewe umekata tamaa. Sasa Mungu anaabudiwa na waabudio halisi, wanaomwabudu katika roho na nini? Haabudiwi na watu waliokata nini? Mmewahi kuniona mimi nikikaa kwenye hiki kiti hapa, alafu naweka mguu mmoja hivi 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 hivi? Mmewahi kuniona? Tafsiri ya neno ya hili jambo ni nini? Hii maana yake I am a boss. I cannot be a boss before my father. Never. Yeye ndiye mwenye hii madhabahu, mimi ni mgeni nakaa hapa. Wakati mwingine huwa mnaniona, wakati mwingine nashindwa kukaa hata kwa kuegemea hivi. Natamani nikae hivi. Sitaki kuwa huru. Kwa nini? Kwa sababu najua mwenye hii madhabahu sio mimi. Amen. Hapa ni mahali patakatifu sana. Siwezi kuweka mguu mwingine juu ya mwingine hivi. Mimi ni nani? Who am I? Mbele za Mungu mimi nanyenyekea, nalala chini. Namwambia mzee, hata hii nafasi ya kulala chini naona kama haitoshi, fukia hata na udongo. Kwa nini? Kwa sababu ninajua thamani ya huyo ninayesimama mbele zake. Unaweza ukaona jinsi ambavyo Wakristo wengi wanavyomkosea Mungu, alafu mwisho wa siku wanakuja kanisani hawapokei chochote walichotegemea. Kumbe Mungu anapowaona anakasirishwa. Hakuna kitu kinachonisumbua mimi kama hilo neno, kwamba ninamuuliza Mungu, kwa nini Wakristo hususan wa Pentecost, kwa nini ni maskini? Anasema ni kwa sababu hawana ibada. Sasa ibada ni nini? Sio kuja tu kanisani. Ndio hivi tunajifunza jinsi unavyotakiwa kuja. Ibada uifanye kwa namna gani? Aliyekuja ibadani hawezi kuwa mtu wa kutoka, mara yuko nje, mara ameingia, mara yuko nje, mara yuko chooni, mara yuko. Kama atatoka ni mara moja tu. Jamani, mtu aliyekuja amedhamiria kumfanyia Mungu ibada atajiandaa na kuhakikishia atakuwa na utulivu, maana anajua aliyekuja mbele zake ni mkuu kuliko yeye. Unapoona Mkristo anasema hapa kanisani kwani kuna nani mwenye hela hapa? Ujue huyu ni mpagani, sio mcha Mungu. Tena ukimjua mwambie kwamba sisi hatupendagi watu wa namna hiyo. Hapa kwetu tuna watakatifu hapa. Watu kama wewe hatuwataki. Aliyekuja ibadani au aliye na ibada ya kweli atapiga makofi. Andika hiyo, atapiga makofi kwa kumaanisha. Yaani wewe unaambiwa piga makofi, unafanya hivi. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Tuambie wewe ni nani mbele ya huyu tunayempigia makofi. Who are you by the way? Tell us who are you? Tena nikikuangalia mtu mwenyewe darasa la 7. Darasa la 7 na wengine darasa la 4 uliishia njiani ukumalizia. Alafu tunakuambia mpigie Bwana makofi, fanyeni Mungu wetu shangwe. Wewe unafanya amen. Kama hasa wa mama. Kwa mfano amefuga zake kucha namna hii. Amen. Na wengine zile za kuchomeka hivi. Hata tunamwambia jamani tumpigie Bwana makofi. Tena apigi hivi, anafanya hivi. Si mnaonaga eh? Hivi midude imeenda hivi.
Hayo makofi sio ya Bwana, ni ya kwako. Mungu alikuambia wewe uweke makucha ya bandia, alafu ili wache kumpigia makofi. Weka bandia, sije kukataza, lakini angalau yawe ya star. Sio unafuga mikucha mirefu. Lakini hao watu wako makanisani. Kama unabandika, jamani, sijakukataza, bandika tu, lakini bandika angalau yenye star, ili Bwana akitakiwa kupigiwa makofi umtwangie makofi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu tunapompigia makofi tunamwadhimisha yeye aliye mkuu sana kuliko wakuu wote. Jambo la mwisho, ninayo mengi, ni nataka nitapike mpaka yote na nikutapikie yote. Aliyekuja kumfanyia Bwana ibada hataondoka kabla ya wakati wa Bwana kufanyiwa ibada. Eti mtu anakuja anasema anachelewa sana. Anajifanya kama anaenda chooni, alafu baadaye anatoka na kasimu. Kasimu kenyewe ka shilingi 100,000, wengine kasimu ka shilingi 80,000. Unatubabaisha hapa kwamba wewe uko busy, alafu unaona kwamba tumechelewa ibada, wewe unaondoka na kasimu kako. Unajifanya kama vile kuna mtu anakupigia. Wewe unafikiri unambabaisha nani? Nataka uelewe wazi kwamba kuna namna tunakosea tukiwa tunategemea kwamba Mungu atatubariki, mwisho wa siku hatupokei baraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotuangalia alitamani kuona akipendezwa na sisi vile tunavyokuja mbele zake kwa moyo uliopondeka, kwa kutambua tunayemfanyia ibada ni nani. Mwisho wa siku tunamuona kama vile jamaa yetu. Yaani mtu anakuja mbele za Mungu kama vile anakuja kutuangalia hapa, anakuja kutusurvey. Anakuja kutuchunguza, anasema hivi hapa nani mwenye hela hapa? Nani mwenye hela hapa? Yaani mtu wa namna hiyo asifikiri kwamba amefanikiwa, ajue kwamba ndivyo alivyoandika historia nyingine ya kuharibikiwa kwenye maisha yake. Walio na ibada ya kweli ndani ya mioyo yao watatamani kuona vya Mungu vikifanikiwa sana kuliko hata vya kwao. Haleluya, haleluya.